Tetesi za kifo cha Rais Donald Trump zatikisa mitandao ya kijamii, White House yatoa kauli. Karibu kwenye taarifa zetu za T046 Media. Nakuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription. Mitandao ya kijamii imefurika na tetesi nzito kuhusu kifo cha rais wa Marekani Donald Trump, hali iliyozua mjadala mkubwa ndani na nje ya Marekani. Hashtag kama Trump's Dead na Trump's No More zimekuwa zikisambaa kwa kasi kwenye majukwaa mbalimbali kama vile X ama zamani ilikuwa inaitwa kama Twitter, TikTok na Facebook. Licha hayo, tetesi hizo ziliibuka zaidi baada ya makamu rais JD Vance kutoa kauli tata katika mahojiano na USA leo hii kwamba yuko tayari kuchukua nafasi endapo janga baya litampata rais. Kauli hiyo imechochea minong'ono kwamba kuna jambo kubwa linajificha kuhusu afya ya Trump. Kuchangia zaidi kwenye uvumi huu, Rais Trump amekuwa mbali na macho ya umma kwa siku kadhaa, jambo ambalo ni nadra kwake, kwani kwa kawaida huwa ni mtu anayependa kuonekana hadharani, kujihusisha kwenye mjadala ya kisiasa kila mara. Zaidi ya hapo, picha zilizovuja hivi karibuni zikimuonyesha akiwa na jeraha au alama ya kovu mkononi zimezua hisia kwamba huenda ana matatizo ya kiafya yanayofichwa na ikulu ya White House. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya siasa za Marekani wanasema uvumi huu unapaswa kuchukuliwa kwa tahadhari kubwa. White House haijathibitisha taarifa yoyote kuhusu hali mbaya ya afya ya rais, na kwa kawaida viongozi wa Marekani huwekewa ulinzi mkali wa taarifa za kiafya. Baadhi ya wachambuzi wanasema jeraha lililoshuhudiwa mkononi huenda ni alama ya kawaida kutokana na matibabu madogo kama sindano au kipimo cha damu, si lazima iwe dalili ya hali mbaya ya kiafya. Hata hivyo, kwa upande wa kisiasa, tetesi hizi zinaongeza mvutano. Makamu wa Rais JD Vance anaonekana kujiweka tayari kisiasa kwa hali yoyote, jambo linalofasiriwa na wachambuzi kama kuashiria migawanyiko ndani ya utawala wa Trump. Wafuasi wake wanahofia kwamba tetesi hizi huenda ni sehemu ya kampeni za upotoshaji za wapinzani wake wa kisiasa. Kwa sasa swali kubwa linasalia, Trump anaendelea na afya njema, lakini anaficha kimkakati au kuna ukweli nyuma ya tetesi hizi? Wakati majibu rasmi yakisubiriwa, uvumi tayari umefanikiwa kutikisa mitandao na kuongeza mshindano wa kisiasa nchini. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section.